City TV.
There is a two options. There is option number one to come with the car, and there is the other route which the native they use for local or domestic tourism. So here we are, we have a certain species of white colobus, and there is a three chameleon and the other species of snake called the Matilda viper. But here in this place is very safe. So when we started the journey to Lake Ngosi, if there is any problem, you could consult me.
Okay.
Yeah, any problem.
Mukani na
Mimi naitwa Kanali Christian Nghabi kutoka brigedi yetu ya huku kusini. Tumefika hapa na wenzetu wa Malawi katika mfululizo wa mahusiano yetu, na hiki kituo tulikiomba kwa ajili ya kuwapa wenzetu experience ya Tanzania jinsi ilivyo na vivutio vingi. Lakini labda nitumie fursa hii vile vile kuwasisitiza Watanzania wengine, kwa sababu kuna maneno mengi yanasemwa kuhusu Ziwa Ngosi. Wengine wanasema kuna mashetani, ukifika hapa huwezi kurudi. Kuna mambo mbalimbali ya mamiujiza. Taarifa hizo sio sahihi. Kama ambavyo mnaona sisi tuko hapa, ni eneo zuri, lina hali ya hewa nzuri, ziwa ni zuri. Ukifika hapo ukiangalia hili ziwa unaona kabisa ramani ya Afrika, lina kivutio cha aina yake. Na tumefika hapa mara ya kwanza maji yalikuwa na rangi kama ya bluu, lakini sasa hivi maji yamebadilika rangi. Kwa kweli ukifika hapa huwezi kutamani kurudi.
Tumejifunza mambo mengi, tupate historia kutoka kwa mhifadhi Miss Jessica. Ametupa historia nzuri, tumefurahi, hata wageni wetu tukuja nao kutoka Malawi wamefurahi pia.
Kwa hiyo Watanzania wote tuje tuongelee boti katika nchi yetu. Wageni wamefika, sisi bado hatuja kufika katika eneo hili. Kwa hiyo natoa rai tuje.
Kiukweli ziwa hili ni zuri, linapendeza, lina maajabu mengi. Mtu yote ambaye atafika hapa kiukweli atatamani kuendelea kukaa hapa na kuendelea kuona uzuri wa hapa jinsi ulivyo. Na sisi tunaahidi kitu kimoja kwamba tutakapotoka hapa tukienda huko tunapokwenda kwenye mashughuli yetu, kwenye kazi zetu, tutafikisha ujumbe. Tutafikisha ujumbe kwa lengo la kuongeza idadi ya watalii kuja kutembelea hapa na kuona uzuri wa nchi, uzuri wa asili ambao uliopo kwenye hili ziwa Ngosi.
And we thank the government of Tanzania for assisting us to come to this place so that we can know everything what is happening here. And the man-made lake like this one, in my life I haven't seen it. Thank you very much.
Experience. We never expected to see such a green, cute place. As we're going to Malawi, we'll tell a lot of people how beautiful this place is. Yeah, it's such a nice experience to be here at Lake Ngosi. Thank you.
Leo imekuwa ni siku nzuri na faraja kwetu kupata fursa ya kukutana na brigedia wa kanda ya kusini, kutembelea katika kivutio hiki ambacho ni Ziwa Ngosi, ziwa la pili barani Afrika kwa maziwa yanayotokana na volcano. Lakini pia kizuri zaidi cha kuvutia ni kwamba ameambatana na wageni kutoka nchini Malawi ambayo kwa kweli imeleta hamasa. Niendelee kutoa rai kwa Watanzania wenzangu kuendelea kupenda vivutio hivi. Leo tunaona kwamba wageni kutoka nje ya nchi wanafika katika maeneo haya. Kwa hiyo iwe kama chachu na hamasa kwetu kuendelea na moyo wetu wa kutembelea vivutio. Tunasema tumerisi, tuwarisishe.
Wamefurahia mandhari, wamefurahia masimulizi ya Ziwa Ngosi, wamefurahia pia kusikia fursa za uwekezaji zinazopatikana ndani ya hii hifadhi yetu. Kwa hiyo nitoe hamasa hata kwa watu wengine pia kutoka ndani ya nchi na taasisi zingine za kiserikali kuhamasika kuja kutembelea Ziwa Ngosi ambao ni ziwa la pili kwa ukubwa barani Afrika kati ya maziwa yatokanayo na milipuko ya volkeno. Ninawakaribisha sana.
City TV.